Kila mtu aaminie kwamba Yesu Kristo amezaliwa na Mungu, na kila mtu ampendaye mwenye kuzaa ampenda hata yeye aliyezaliwa na yeye, si ndio? Katika hili tunajua ya kwamba twawapenda watoto wa Mungu tumpendapo Mungu na kuzishika amri zake. Tatu, kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Nne, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Point ni hii hapa, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda, na huku ndiko kushindako ulimwengu. Hiyo imani yetu. Sasa anasema hivi, kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, so amezaliwa upya, na kila kilichozaliwa na Mungu hushinda nini? Hii ni akili ambayo unatakiwa uwe nayo, kwamba kumbe mtu yote ambaye amempokea Kristo amezaliwa ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, amezaliwa upya. Mnamjua Nicodemus alimuuliza Yesu, Nikodemo alimuuliza Yesu, nawezaje nifanye nini niurithi ufalme wa Mungu? Akaambia lazima uzaliwe mara ya pili. Akasema yawezekanaje na utu uzima wangu wote huu niingie tumboni mwa mama yangu nizaliwe tena? Akaambia no, kilichozaliwa na mwili ni nini? Ni mwili. Kilichozaliwa na roho ni roho. So wewe ukiokoka umezaliwa na mwili na roho, maana yake tena wewe unakuwa kiumbe cha rohoni. Kila kilichozaliwa na Mungu kina kanuni hii moja, hushinda. Magonjwa ni ya wapi? Nani anapaswa kushinda magonjwa? Aliyezaliwa, ambaye ni nani sasa? Ni mimi. Lakini ukisikia kuna mtu ana kansa, vipi? Huko ndani unasikiaje? Kuna hofu fulani. Ukisikia kuna mtu ana HIV alafu umeitwa mtumishi ukamwombee, nini huko ndani kinakuja? Ka hofu fulani. Kale ka hofu unajua kwa sababu gani? Kwa sababu ni kadri ya taarifa ulizonazo, huna nyingi. Lakini imagine kodi hiyo hapo. Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu. Alafu mtu akiwa ndani ya Kristo amezaliwa na kwa roho, so anakuwa ni kiumbe cha rohoni. So kama amezaliwa kama kiumbe cha rohoni, anayo nguvu ya Mungu ndani yake. So hii nguvu ya Mungu ndani yake kazi yake nini? Ni kumsaidia kushinda ulimwengu. So kila tatizo la ulimwenguni, nguvu ya kulishinda hilo tatizo iko ndani ya nani? Ndani yetu sisi. Ila kwa nini hatuwezi kufanya? Kadri ya nguvu inatoka kazi ndani yetu. Hiyo nguvu inakujaje? Ukimpokea tu Kristo Yesu, ameshaingia ndani yako, nguvu ipo. Ila kwa nini haifanyi kazi? Mungu hafanyi kazi zaidi ya unavyomfahamu. Waraka wa kwanza Yohana 2:27. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha, lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Biblia yenu inasema hivyo hivyo. Inasemaje? Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yakaa ndani yenu. Neno mafuta maana yake ni nini? Upako, si ndio? Upako. So anasema hivi, upako mlioupokea unakaa wapi? So kumbe hapo ulipo una nini? Una upako. Lakini imagine kwa miaka yako yote ulikuwa hujajua kama una upako ndani. Uliamini upako mpaka wekewe mikono. Maana yake ni kwamba kama ulisikia Yesu anaponya, maana yake mafuta yake yanaponya. Na wewe kaa humo, mafuta ya Yesu yanaponya. Ulisikia mafuta ya Yesu yanainua wanyonge, maana yake upako unainua wanyonge. Kaa humo humo, mafuta yanainua wanyonge. Na anasema hauhitaji mtu kuja kukufundisha. So ili utembee katika nguvu za Mungu ni lazima utoe kafara. Hakuna. Hakuna. Upako haongezeki wala haupungui, ila wewe ndio unaongezeka. Unaongezeka kwenye eneo gani? Maeneo mawili. Taarifa ili ongezeke nini? Imani. Imani ikiongezeka, nguvu inadhihirika. Naomba niulize swali. Mtu akienda gym, mimi sasa hivi hapa nilipo mimi sina six pack hapa. Sina muscles. Nikienda nikapiga magym na kila kitu, kuna nguvu ya nje nimeingiziwa au ni hii ndani yangu nime-exercise? Kwa hiyo kumbe hata mtu wa gym yule anayefanya mavyuma, kumbe ile nguvu hajachajiwa mahali, ni ile iko ndani yake. Ile ilikuwa imekaa kizembe, sasa ameitengenezea uwezo wa kufanya kazi vizuri. So unashangaa unapishana na mtu anakupiga kikumbo, vu vu. Haogopi kwa sababu anajua akikufanya tu vu huko kifua kinambeba, nguvu zipo za kutosha. Kuna waya amechomekewa, ni nguvu yake ile ile, ile alichokifanya ni kwamba ame-exercise, ameifufua. Wewe sasa mara ya mwisho kuombea mtu ilikuwa ni lini?
Mara mwisho kujiombea wewe ilikuwa ni lini? Mara mwisho kujiambia wewe mwenyewe kwamba kuanzia leo mimi hii ni mara ya mwisho nateseka, ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho kujiambia wewe mwenyewe nimeteseka kwenye hali hii kwa muda mrefu, kuanzia leo ni mwisho, magonjwa ni mwisho, taabu ni mwisho, kuteseka ni mwisho, ni lini? Huko kazini unanyanyaswa na wenzako, mara ya mwisho kusema hawatanyanyaswa kuanzia leo ni lini? Hujasema. Maana yake hujaenda gym. Kwa hiyo kumbe ili tuwe na nguvu ya rohoni lazima tuende gym. Gym ni wapi? Unaanza kufanya vitu vidogo vidogo kwanza. Kuna mtu unasikia hali ya kichwa. Usianze na Panadol kwanza, anza Baba katika jina la Yesu. Naamini kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Maumivu ya kichwa toka ndani yangu. Mdogo mdogo. Unaanza kwenye kichwa, baadaye kwenye hali nyingine. Siku nyingine shoga yako anakuambia ndugu yangu, na ugonjwa huu hauishi. Sio na nini ya kichwa, naambia njoo Baba katika jina la Yesu. Kanuni ya mtu anayeomba ni hii. Ukiona mtu anaomba muda mrefu maana yake hana imani. Unaombaje masaa? Hey Bwana, oh Yesu wangu we. Hakuna. Hey. Baba katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mtu huyu kwa kumweka huru. Kuanzia sasa ni mzima. Pepo tuweka ndani yake katika jina la Yesu. Funguka. Amen. Mtumishi wewe hujui tu. Yaani kuna mapepo mengine mpaka utumie masaa. Kadri ya nguvu itendao kazi. Mimi nakumbuka nilikuwa nakemea mapepo muda mrefu kweli kweli, alafu kuna jamaa mmoja ni ndugu yangu brother mwingine mnamfahamu anaitwa Pastor Edmund. Pastor Edmund akija tu anamwachia kiatu hapo. Pap. Alafu anauliza, "Prophet, huduma inaendeleaje?" Yaani yeye mmekemea masaa. Mwenzako akija anaacha tu kiatu hapo. Pap. Alafu anaondoka zake. Alafu anarudi kwako anakuambiaje? Huduma inaendaje? Mtu anateseka na kiatu kule cha mtumishi. Anakuuliza huduma inaendeleaje huko? Kumbuka sisi tumekemea. Issue sio kwamba anamjua Mungu kivile. Issue ni nini? Kadri. Kadri. Yaani kwenye eneo hilo la mapepo na mamlaka anamjua Mungu vibaya mno. Sisi tunajua tu katika jina la Yesu, pepo toka na kukemea, ondoka, usikae ndani yake. Ewe pepo, fire fire. Hata unasema fire, ukiulizwa fire ni nini? Huna taarifa yoyote. Ila msikie mchungaji wako akisema fire na wewe unasema fire. Hii fire ni fire gani? Wewe mwenyewe hujui. Nimesikia mchungaji akisema fire. Sasa mimi nikikemea fire, fire. Hii fire ni nini? Mwingine moto mara 7. Hii moto mara moja umegraduate lini? Hii moto mara 3 umehitimu lini? Moto mara 4 umehitimu lini? Yaani moto mara 7 wakati hata mara ya kwanza tujiona chochote. Mara mbili tuone kwanza cha kwanza. Alafu kusema, kama hii iko hivi, je hiyo ya 7 itakuwaje? Umekemea hata kushtuka mtu ashtuki. Alafu anasema moto mara 7. No, tupe mara moja kwanza itushtue. Tuongeze mara 2 tushtue. Tuongeze mara 3 ikushtue. Alafu baada ya hapo nasema yes. Hiyo mara 7 ikija hapa kazi imeisha. Hallelujah. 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 So anasema nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Mafuta ni nini? Upako ni nini? Nguvu. Inakaa wapi? Jamani, au Biblia yangu ndio imeandika ndani yenu. Labda kwako imeandika ndani ya prophet. Imesema mafuta uliyopokea yanakaa wapi? Ndani yenu. So hapo ulipo una nini? Una mafuta. Mafuta ni nini? Upako. Upako ni nini? Nguvu. Kazi ya nguvu ni nini? Atukuzwe yeye aweze kufanya zaidi ya yale tuyaombayo na yale tuyawazayo, kwa kadri ya nini? Ya upako ulioko wapi? Ndani yako wewe. Alafu sasa upo tu umerelax, umetulia, kumbe una hazina ya mbinguni. Alafu unacheza nayo tu, unatembea nayo tu, unapiga nayo umbea. Dada, umeokoka eh? Kwa hiyo nikikukuta sehemu unapiga umbea, manake unapiga umbea ukiwa na nyara za mbinguni. Una rasilimali za mbinguni unapiga nazo umbea. Una boyfriend kako umepatana, mnakutana chobingo. Kumbe unapokuwa unaenda chobingo pale, unaenda na nini? Na rasilimali ya mbinguni. What a foolish. Ukilalamika maisha ni magumu jamani, mambo hayaendi, unalalamika ukiwa na nini? Na nyara ya mbinguni, rasilimali ya mbinguni unayo, yenye uwezo wa kubadilisha mavitu. Watu wa Mungu, mimi naomba niwaambie, kwenye maisha tukubali ukweli kwamba sio kila kitu kitaisha. Kuna vitu vingine lazima ukubali vipo na uendelee navyo.
Umeolewa, mshukuru Mungu. Hujaolewa, mshukuru Mungu. Biashara zinaenda, mshukuru Mungu. Haziendi, mshukuru Mungu. Wakati unamshukuru Mungu, unaendelea kupambana zikiwa ili ziende. Sio ukiendelea kushikilia mavitu fulani, hautafika popote. Hebu waza hivi, waza tu mfano huu hapa. Kuna mtu umri ushaenda tayari, hajaolewa, lakini bado anahangaika, anahangaika, anashindwa kulala, anashindwa kulala vizuri, anashindwa kuishi kwa sababu anahangaika kuolewa. Itamtesa na atakufa akiwa hajaolewa bado. Nini cha kufanya? Kubaliana na ukweli kwamba anyway, hii ndoa ameshapoteza. Kwa umri huu kuolewa, neema ya Mungu. Basi, neema ya Mungu ikija sawa, haijaja sawa. Ishi ukilenga nini? Mbinguni. Sio wote wenye kansa wataombewa watapona, wengine wataombewa na kansa hazitaondoka. Kubali hivyo kwamba anyway, kama kansa ikipona sawa, haijapona, my goal is to make it to heaven. Lengo langu ni kuingia wapi? Mbinguni. Hautajiumiza kichwa. Kuna mtu ameomba watoto, umeshuhudia wengine wakiomba watoto wakipewa, wewe hujapewa. Kubaliana na ukweli huo kwamba nimeomba watoto sijapewa, si ndio? Kwani kuna wengine, kwani wote wenye watoto waliomba? Si wengine Mungu aliwapa tu. So mimi nimeomba sijapata. Kubaliana na huo ukweli, hautabadilika. Jambo la kwanza ni ukweli kwamba mimi sijapata mtoto na umri wangu umesogea, umri wangu umeenda, sijabarikiwa kupata na mtoto. Sasa nafanyaje? Wakati nasubiria neema ya Mungu, na hakikisha akija nikute niko tayari kwa ajili ya kwenda mbinguni. Hii itakusaidia wewe usiwe na stress ya maisha. Sio kama unaelewa. Kuna mtu anabadilisha kanisa hili, kanisa hili, kanisa hili, kanisa, anatafuta muujiza. Wakati mwingine kukubaliana na tatizo ndio solution yenyewe. Wakati kina Joshua anaenda kwenye ule mji, wale ukoma waliosema tukibaki hapa tutakufa, tukiondoka tutakufa, lakini bora twende, kama tukifa tufe tukiwa tunaenda, si ndio? Biblia inasema wakati wanatembea Mungu akasikilizisha vishindo vyao. So imagine wakoma ambao hata akitembea usikii hivi, unajua mkoma kweli, lakini Mungu akasikilizisha kishindo. Vipi kama asingeamua kufanya hatua? Naomba niwaambie ukweli ndugu zangu, haiwezekani dunia nzima wakaolewa, haiwezekani dunia nzima wakaoa, haiwezekani dunia nzima wakapona, haiwezekani dunia nzima wakaokoka. Kama wewe umebahatika kupata muujiza, mshukuru Mungu, lakini hakikisha akija unaenda. Kama umebahatika, hujabahatika kupata muujiza, kubaliana na hilo kwamba Mungu si kwamba hawezi, Mungu anaweza, ila mimi hajaona vema mimi kunipa. Atakapoona vema atanipa, lakini je, akija naenda? So lengo letu la kwanza liwe nini? Mbinguni. Mbinguni ndio lengo letu la kwanza. Kama akinipa mtoto kama sienda mbinguni ni sawa. Kama akinipa mke kama sienda mbinguni ni sawa. Kama akinipa mume kama sienda mbinguni ni sawa. Kama hajanipa, lakini na kwamba akija naenda wapi? Mbinguni. Basi sisi watumishi wa Mungu tunapata shida kwa sababu unakutana na mtu unamwangalia kabisa ni mama, umri umeenda, na mama ana miaka 45, anakuja ananiambia prophet, mimi sijabahatika kupata mtoto. Nikamwambia yule mama, nikamwambia mama, hata kama Mungu akikupa mtoto leo, atalewa na nani? Tayari wewe mzee, umri umeenda. Hii ni 45 tunazungumzia leo. Ukibeba ujauzito mpaka unajifungua tunazungumzia labda 46 au 47 unazaa mtoto. Haya, huyu mtu mpaka umlee, future yake umwandalie. Utakuwa na miaka mingapi wewe? Kwani kama atakutesa huyo mtoto au utamtesa? Naambia prophet, mimi nataka tu niitwe mama kwa sababu pale ninapokaa sisi wenzangu wote walichelewa kuolewa alafu akapata watoto. Mimi niliwahi sijapata watoto. Huyu anateswa na kitu kinachoitwa nini? Anxious. Yaani ana ile hali ya kutoridhika ile, watanionaje? Kuridhika wakati mwingine sio dhambi, ni kukubaliana na ukweli kwamba hali hii haitabadilika, sitaweza kubadilisha. Yeye hawezi kubadilisha, kibadilisha haya, hajabadilisha haya. Wenye imani dhaifu hula boga, lakini wenye imani thabiti wanakula. Amini hivyo. Mungu akiniinua sawa, asiponiinua sawa, lakini uhakika akija leo naenda naye mbinguni. Amen. Amen. Usiishi kwa kujichosha sana. Yaani unajichosha mno. Jamani, mimi nimesoma mwaka wa 9 sijaajiriwa. Sio wote watakaoajiriwa mpaka Yesu anarudi. Hivyo unajua Yesu atarudi mwaka ambao kuna watu watakuwa chuo, eh? Si ndio? Yesu atarudi wakati ambao kuna watu wako chuo mwaka wa 3. So ameteseka miaka miwili, mwingine atakuwa mwaka wa 5 anasomea udaktari. Mwaka wa 5 anatamani ahitimu akafanye kazi akaajiriwe. Ndio Yesu anarudi. So miaka yake yote amepoteza bure, si ndio? So kitu kingine kukubali na ukweli kwamba hii biashara imenishinda, haiendi, si dhambi. Ni kutafuta akili nyingine na kupenya kwenye kitu kingine, si ndio? Hii huduma imenishinda, sio dhambi.
Shule imenishinda sio dhambi, lakini uhakikishe kabisa kwamba okay, pamoja na kwamba shule imenishinda, biashara imenishinda, lakini Yesu akija leo naenda. Hiyo ndio lengo. Haleluya. Haleluya. Mungu anapopenyeza penyeza hekima kama hizi, hakikisha unazifanyia kazi. So nanyi mafuta yale mlioyapata kwake. Nani anatoa upako? Yesu. Anatoaje upako? Anapokaa ndani ya mtu. So wewe upako umepata ndani ya nani? Umepata wapi upako? Kwa Kristo Yesu. Kwa sababu siku ilipompokea yeye, Baba, Mwana na Roho walikaa ndani ya nani? Ndani yako wewe. So baada ya kukaa ndani yako, mafuta yako ndani yako wewe. Ila kwa nini sasa hayaoperate, hayafanyi kazi? Kadri. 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 Kuna benki kwenye siku moja nilienda benki. Was it bank? No. Nilipokea muamala mrefu kwenye Voda. Aliyenitumia akaniambia line yako imewekewa kiwango haivuki hapa. Hivi niende Voda niwaambie Voda, hii kadri mlionipimia niongezeni ivuke hapa. Walinipa kadi ndogo wakaniongezea, ikawa naweza kupokea zaidi. Benki the same. Hivi jiulize, kwa mfano wanafunzi wanafungua akaunti za wanafunzi ndio si chap chap si chap chap. Ikizidi milioni 5 unaitwa wewe, hii milioni 5 imetoka wapi? Kwa sababu alikupimia kwenye nini? Kadri. So Mungu naye upako uliko ndani, lakini hii nguvu ilifanye kazi inategemeana na nini? Vitu viwili. Cha kwanza, taarifa. Taarifa inatengeneza nini? Imani. Imani ndio inayozungumza kiwango gani cha nguvu kitumike kutatua hili. Wachawi wakiwa na kikao chao Mkundi, wanaenda na Noa, Wanaenda na ungo, wanapaa, si ndio? Hivi kwa mfano mchawi akiwa anatua pale kwa wachawi wenzake na ungo, wanashtuka, ha, Mungu wangu amepaa, amekuja na ungo. Wanashtuka kwa sababu kwao ni kawaida, yani kwao ndo mfumo, it is their systems, ni mfumo wao, ni kadri yao. Ila utakapanda pale ya bodaboda usiku utakushangaa, wewe mwenzetu vipi unakuja kilingeni na bodaboda? Kwa sababu kwao sio maisha yao, si ndio? Kuna standard yao waliojiwekea. Hebu mchawi anajua nini kwamba ungo upangeje, aongee nao vipi, afu namnyanyua mtu. Kuna babu mmoja alikamatwa juzi, anasema tulikuwa watu sikumbuki vile, lakini nadhani anasema si watu 64 sijui kwenye ungo mmoja. Ungo ambao mimi mwenyewe nikikaa kidunia dunia hivi nimejaa. Lakini wanakuambia walikuwa watu sijui anasema 18 sijui 64 sijui sikumbuki. Kababu fulani hivi kalikuwa polisi kanahojiwa. Lakini kwa ungo mmoja wanakaa umati. Soko ni teknolojia na anaweza kutoka hapa mpaka Njombe. Teknolojia yao hiyo ni kadri yao. Kama mtu wa Mungu, kadri yako ni ipi? Haviji hivi hivi, unaanza kwenye kidogo unaenda kwenye kingine, unaanza kwenye kidogo unaenda kwenye kingine, mpaka unafika kwenye viwango vikubwa. Sema amen. Oho. Haya. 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 Twende kwenye kitabu cha